Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa chama cha upinzani Tanzania CHADEMA Freeman Mbowe amesema chama hicho hakina dhamira ya kushika madaraka kwa kutumia nguvu au kuhamasisha chuki. Mbowe ambaye ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni amesema hayo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam alipokuwa akihojiwa na wakili wa serikali mkuu Faraji Nchimbi. Wakili huyo amemuuliza Mbowe ni sera ya CHADEMA kuhamasisha vurugu, kuhamasisha watu kutembea na silaha barabarani, chuki kwa jamii na uvunjifu wa nchi. Mbowe alijibu sio sahihi. Nchimbi amemuuliza Mbowe ni sahihi katika mazingira hayo, naomba ifahamike mahakama ibara na kifungu gani ndani ya katiba na sheria kinachoruhusu mtu au chama cha siasa kuchukua nchi kwa kumwaga damu, akijibu kuwa hajui. Pia alimuuliza katika miaka 15 ya ubunge hakuwahi kutaka kukutana na kifungu au ibara ya sheria ya katiba inayomruhusu mtu au chama kuchukua madaraka kwa kupitia utaratibu wa kubeba majeneza. Mbowe alijibu hajui. Mbowe akiongozwa na wakili wake wa utetezi Peter Kibatala alieleza mahakama hiyo kuwa chama hicho kinakusudia kuchukua madaraka kwa kupitia sanduku la kura na sio kushika madaraka kwa kutumia nguvu, ikiwamo kuhamasisha chuki, vurugu na kuhamasisha watu kutembea na silaha barabarani. Mbowe amemaliza utetezi wake na sasa mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa akapata nafasi ya kutoa utetezi wake. Msigwa yeye anadai kwamba shahidi wa pili wa utetezi katika kesi ya uchochezi mbunge wa Iringa mjini CHADEMA Peter Msigwa anadai mahakamani kwamba chama chake kilitumia lugha ya picha katika mikutano ya kampeni ili kuhamasisha kukichagua. Kadhalika amedai kuwa tuhuma zinazomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam hazina ukweli bali zinatokana na kutoeleweka lugha za kisiasa kati ya CHADEMA na Jamhuri. Msigwa anatoa madai hayo wakati akitoa ushahidi wake wa utetezi mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba anayesikiliza kesi hiyo. Mheshimiwa Hakimu, chama changu kilitumia lugha ya picha katika mikutano yetu ya kampeni kwa lengo la kuhamasisha watu kukipigia kura katika uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Kinondoni. Pia mwenyekiti wetu alihamasisha watu kupiga kura ili kuongeza nguvu katika kambi ya upinzani. Kuongeza mapambano ni kuonyesha wananchi masuala yanayokiukwa na kuyadai kwa mujibu wa katiba. Mapema upande wa Jamhuri ukiongozwa na mkurugenzi wa mashtaka msaidizi Faraji Nchimbi ulimhoji mshtakiwa wa kwanza mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe dhidi ya utetezi wake. Mbowe yeye anadai hajui kama kuna ibara yoyote ya katiba au sheria ya nchi inayoelekeza chama cha siasa au mtu kuchukua nchi kwa kumwaga damu, kubeba majeneza, mapanga, marungu au maandamano. Anadai kuwa tangu awe mbunge kwa miaka 15 sasa analinda na kutetea katiba ya nchi miongoni mwa viapo wanavyokula wakati wa kuapishwa na kwamba ana ufahamu wa baadhi ya sheria za nchi. Amedai moja ya majukumu yake kama mbunge ni kutunga sheria za nchi, kufanya marekebisho ya sheria na pia kushiriki, na kwamba nchini utaratibu wa kubadilishana uongozi ni miula. Mbowe aliendelea kudai kuwa si sera ya chama chake kuhamasisha chuki, kutembea na silaha hadharani au kuhamasisha chuki katika jamii au kuvunja sheria ya nchi. Adai hakumbuki katika ushahidi wake aliwahi kusema kama kuna mtu alikufa kwa kupigwa risasi katika mfululizo wa mkutano wa kufunga kampeni uliofanyika katika viwanja vya Buibui Mwananyamala hadi eneo la Mkwajuni. Mbowe anadai kwamba mkutano huo ulifanyika Februari 16 mwaka jana na kwamba hakushiriki kukagua watu waliohudhuria mkutano huo kujua kama walikuwa na silaha ama la. Mbali na Mbowe, Msigwa, washtakiwa wengine ni naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu mkuu Vincent Mashinji na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Wengine ni mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Tarime John Heche na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 13 likiwamo la kula njama kwa madai kwamba Februari 1 na 16 mwaka jana Dar es Salaam walikula njama ya kutenda kosa la kufanya mikusanyiko isiyo halali na kukiuka tamko la kutawanyika. Pia wanadai kuwa Februari 16 katika barabara ya Kawawa Kinondoni Mkwajuni, washtakiwa hao wakiwa na wenzao ambao hawapo mahakamani walikiuka tamko la kuwataka kutawanyika la afisa wa polisi mrakibu mwandamizi Gerard Ngichi kwa kugoma kutawanyika na kupelekea uvunjifu wa amani. Nadaiwa kugoma huko kulisababisha hofu na hatimaye kusababisha kifo cha mwanafunzi Aquilina Aquilin na majeruhi kwa askari wawili ambao ni Constable Fikiri na Koplo Rahim Msangi. Bana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment. Usisahau application ya Gilly Bonny Online TV inapatikana pale Play Store. Kwa hivyo nenda chap chap download ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku.
Yake na leo ameirejesha kwa katibu mkuu wa BAWACHA. Anayo maneno machache ya kusema na nyie, naomba mumsikilize ili awashukuru hata wale mliomsindikiza leo. Karibuni sana waandishi wa habari. Kabla ya hapo kuna maua ambayo anatakiwa kukabidhiwa hapa, ayapokee, alafu baada ya hapo atazungumza machache na waandishi wa habari. Akasaidiwa.
Haya, asanteni. Peoples, peoples, wanawake, wanawake, wanawake. Waheshimiwa viongozi wenzangu, makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa, mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Kilimanjaro, makamu mwenyekiti wa baraza la wazee, viongozi mbalimbali wa BAWACHA wa jimbo mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile nimeona kuna kiongozi wa Tabora vile vile nimemwona hapa, na Wasimiyu nimewaona, na wengine wote ambao sijataja na Mbeya. Nitaongea kwa ufupi. Kwanza niombe radhi kwa sababu nafahamu tukio hili lilikuwa liwe kwenye saa 4, ambao mlikuwepo hapa saa 4 ili kunisindikiza. Tulikuwa mahakamani kama mnavyojua, wiki yote tuko mahakamani na wiki ijayo yote tuko mahakamani katika tu dhana nzima ya kutetea demokrasia ya nchi yetu. Hakuna aliyekuwa mahakamani kwa sababu ameiba kuku ama amevunja sheria ama amepiga mtu, ila ni kwa sababu ya kuzungumza kwa niaba ya taifa hili. Kwa tupo wiki ijayo tutakuwepo, lakini leo ni washukuru kwa kunisindikiza. Nimeweza kukabidhi fomu ambayo wenzenu walinichukulia na miongoni mwenu mlinichukulia. Nimeshakabidhi kwa katibu mkuu. Wakati wa campaign ukifika tutaanza campaign. Sasa hivi bado tunasubiri kamati kuu ifanye usaili na hatimaye ifanye uteuzi. Kama tuta qualify then tutaingia kwenye ushindani na wengine wote watakaojitokeza, ili tufanye campaign safi na hatimaye tupate sio tu viongozi wa baraza ila viongozi wa chama watakaoweza kutuvusha kipindi hiki. Kwa niwashukuru sana kwa muda wenu, niwashukuru sana kwa upendo wenu. Niwaahidi tu kwamba niko imara na ninaamini mmetumia fursa hii kujaza fomu ya nafasi mbalimbali, kuomba nafasi mbalimbali ambazo zipo kwenye baraza. Itakuwa ni jambo la aibu, tunasema baraza letu limepiga hatua, halafu ikifika kipindi cha usaili wanawake wachache wameomba nafasi za kugombea uongozi ndani ya chama. Kwa tukiwa tumebakiza siku ya leo na siku ya kesho, nitoe rai kwenu, mjue kwamba hiki chama ni cha kwenu, mna wajibu wa kukijenga chama chenu, mna wajibu kuwa sehemu ya viongozi wa chama chenu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwatakie jioni njema.
Right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.